Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha pamoja na Zari ni kwamba kuna vikumu ambavyo wanapigana kuhusiana na issue nzima ya wenyewe kujiita pasta. Sasa unajua issue imeweza kutokea ni kwamba Tanashadonna Oketch pamoja na Zari the Boss Lady. Kwanza alianza Tanasha wakati akiwa na Diamond tuliona watu wengi sana, sasa team Tanasha mashabiki ni wengi waliweza kusema kwamba kapo yao itaweza kuvunjika, lakini sasa hivi tunaona watu wamehamia kwa Zari kwamba yeye ndiye atakayekuwa baby mama wa Diamond, yani watarudiana tena na pia maisha yatakuwa kama hapo zamani. Lakini sasa tunaona ni kama zile nyayo alizokuwa nazo Tanasha baada ya kuachana na Diamond ni kama Zari anaanza kupita nazo taratibu. Sasa unaambiwa hivi ni kwamba Diamondplatnumz pamoja na Zari the Boss Lady ni kwamba kuna maelewano fulani hivi ambayo yapo, na kupitia peji ya Mama Dangote tunaona Mama Dangote amekuwa akiwaposti watoto wa Diamond, nazungumzia Nillan pamoja na Tiffah. Lakini tukaja tukaangalia pia kuhusiana na birthday ya Naseeb Junior ambapo tuliona Diamond aliweza kumposti pasipo kuweza kuandika chochote, yani kwamba aliposti tu kwa sababu ndio hivyo ni baba yake. Sasa wakati anaposti picha za Tiffah tuliona aliweza kufuta na baadaye aliweza kumposti Dylan na pia akaja kufuta. Lakini sasa hivi tunaona bado posti ya Naseeb Junior ipo kwenye page ya Diamond mpaka hivi leo. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Diamond amewapa thamani kubwa sana. Nazungumzia Zari pamoja na Tanasha. Yaani Zari na Tanasha ni kwamba wana thamani kubwa sana kwenye maisha ya Diamond. Sasa kitu ambacho kimeweza kuonekana siku za hivi karibuni ni kwamba Zari ni kama alikuwa anataka awin, aweze kushinda hii race, nani kati yake yeye pamoja na Tanasha ni nani ambaye yuko na value kubwa katika life ya Diamond. Sasa hapo tukaona Zari kwanza akaweza kutingisha mji kidogo Instagram. Tukaona kuna picha ambazo ziliweza kuvuja zikimuonyesha kama kuna ndoa ambayo ilikuwa inataka kufungwa pale Kampala, Uganda. Japo alikuja kukataa na kukanusha kwamba yeye hakuwa anaolewa bali ilikuwa ni video ya Injili. Sasa baada ya kusema hivyo ni kwamba alikuwa ametarget kitu fulani. Je, watazungumzaje kwamba yeye ameolewa na mtu mwingine? Je, ndio kwamba ameachana kabisa na Diamond? Je, kabisa kwamba ametafuta mtu mwingine ambaye atakaye kuja kukava nafasi ya Diamond kwenye moyo wake. Kwa hiyo tukaona haraka sana akaweza kukanusha. Lakini sasa ukiachilia mbali na hivyo sasa tunaona wakati Zari the Boss Lady akiwa na hiyo situation yake ambayo iliweza kumtokea kwamba yeye ameolewa, basi upande wa pili tunaona Tanashadonna Oketch ni kama yupo sehemu fulani hivi kwenye lifti na nadhani ni pale 254, lakini unaambiwa kwamba kuna mawasiliano ambayo anawasiliana na Diamond. Sasa kubwa ambayo niliweza kuifikiria ni kuhusiana na vikumbo hivi kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha, ni nani ambaye atakayekuja kushinda hii race ya kumpata Diamond Platnumz. Sasa Diamond alikuwa kule Marekani, lakini baada ya hapo tukaona akaelekea pale Dubai, au sio? Kaelekea pale Dubai na kuna show imefanyika na tayari ishaisha, tayari wameshachukua mkwanja wao. Kwa hiyo sasa hivi wanaelekea kule Gambia. Kwa hiyo sasa inasemekana kwamba Diamond kati ya hao wawili kuna mmoja ambaye ataweza kumfuata kule Dubai. Niliweza kukuelezea hapa story ya jana kwamba kule Dubai ni sehemu ambayo ni ya starehe na pia ni sehemu ambayo duniani watu huwa wanapenda kwenda huko kwenda kupata kidogo yani ku have fun, ni kama vacation vitu kama hivyo, kwenda kutazama yale majumba ya kifahari, au sio? Lakini pia kuna vivutio vingi sana na pia ni mji ambao ni very expensive, au sio? Kwa hiyo katika miji ambayo inaheshimika duniani ni pamoja na Dubai, na tunaona Kibongobongo na East Africa tunaona watu wanapasifia sana Dubai kwamba ndipo sehemu ambapo tunaona ni sehemu ambayo inaheshimika sana, na pia ni sehemu ambayo watu wengi wakienda kule hata wakipiga picha inaonekana kabisa kwamba ameenda sehemu ambayo ni nzuri kabisa. Sasa inasemekana kwamba Zari huko anataka kuelekea, lakini pia naye Tanasha anataka kuelekea, kwa sababu kuna posti moja ikimuonyesha Tanasha huko kwenye lifti. Sasa hatujui labda yuko wapi, unaona eh? Lakini pia tunaangalia pia kuhusiana na Team Zari, au sio? Team Zari yeye wanazungumzaje kuhusiana na swala la Diamond kuweza kumvuta Zari kule Dubai. Lakini wao ni kwamba wameamua sasa kukaa kando na hawataki kuingilia, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hii timu ina support kazi za Zari. Sasa ni kwamba ye Tanasha timu yake ina focus katika kazi za muziki, lakini unaambiwa kwamba kitendo cha Diamond kumuita Tanasha kwa ajili ya kuweza kuwa video vixen katika video inaanzaje kiliweza kumkera Zari, na pia akaweza kulipiza kisasi, au sio? Akaweza kulipiza kisasi na pia kuonyesha kama ameolewa, au sio? Lakini kumbe ilikuwa kama anatishia hivi kidogo, au sio? Anatishia kidogo kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ni kama amefanikiwa fulani hivi, kwa sababu tunaona Diamond kama alitulia na hilo jambo ni kama limepita. Lakini unaambiwa ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari yani ni pete na kidole, yani watafanya yote, lakini in fact mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini sasa kwa jinsi ambavyo Tanasha alifuatwa na Diamond, ni kwamba Tanasha aliweza kumkatalia Diamond na kusema kwamba haiwezekani kuwa video vixen kwa sababu yeye tayari ni mwanamuziki. Kwa hiyo hiyo tu tosha kwamba Diamond still anamtamani na pia kumpenda Tanasha Donna Oketch. Sasa hapa ndio kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond ni yupi ambaye anaukonga moyo wake. Sasa kitu ambacho kinawafanya wawili hawa Zari, Tanasha pamoja na Diamond kuwa karibu ni mtoto ambaye ni NJ, nazungumzia Naseeb Junior, ambaye tunaona katika birthday yake tuliweza kuona Diamond aliweza kumposti, na baada ya kumposti tukaona hakuandika caption yoyote, lakini mpaka sasa hivi tunaona bado picha yake ipo, lakini Tiffah pamoja na Dylan picha zao zimefutwa. Kwa hiyo hii inaashiria kabisa kwamba Tanasha pengine anathaminiwa sana, pengine ni kama yuko serious kweli kweli, kwamba kama tumeachana basi tumeachana, kwa sababu Simba ni kwamba ukiangalia life yake pamoja na Zari tunaona wanagombana wanarudiana, wanagombana wanarudiana, lakini Tanasha ni kwamba ni mtu anaonyesha mwenye msimamo, na pia Diamond hataki kabisa kwamba ije iwe ni tatizo hapo baadaye, na mwisho wa siku ije iwe noma, kwa sababu itakuja kuleta picha mbaya. Na pia Tanasha Donna Oketch anatafuta platform pia kuweza kutoboa kwa ajili ya kuweza kufika pale anapotaka kuwa msanii mkubwa sana, na pia kuweza kumtunza NJ. Sina maneno mengi, wewe kama shabiki, lakini pia una maoni gani kuhusiana na Zari pamoja na Tanasha Donna Oketch? Nani kwenda Dubai kumfuata Diamond Platnumz na pia kwenda ku have fun, ni baby mama gani ambaye tutamwona yuko na Diamond pale Dubai? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.